أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، leo bimashiati Allah ta'ala tunasongea katika hadith ya 40 iliyomo katika kitabu cha Al-40 An-Nawawiyya. Tukienda kumaliza hizi hadith kwa kuchukua hadithi ya leo bimashiati Allah ta'ala, itakuwa tumebakisha hadith mbili peke yake zimebakia ili kukamilisha kitabu cha al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya 40 inafuatwa na hadithi ya 41 na mwisho ni hadithi ya 42. Tukishika hisabu ya Imam an-Nawawi. Ama ukifuata hisabu ya al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, hadithi zake amezifikisha 50. Hizi 42 za Imam an-Nawawi yeye akaongezea 8 juu yake. Lakini sisi kitabu ambacho tulichonacho cha msingi katika durus hizi zetu ni kitabu cha al-Imam an-Nawawi al-40 rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo tukimaliza kitabu hicho, huenda tukachukua baadhi ya faida zilizomo katika kitabu cha Jami'ul Ulumi wal Hikam cha al-Hafidh Ibn Rajab. Baada ya hapo tutaangalia insha Allah kile kitakachofuata baada ya kumaliza kitabu hicho bimashiati Allah ta'ala. Vile vile tunawakumbusha hususan wale vijana min tulab al-ilm, kama tulivyokwisha kuambia siku za nyuma kwamba tunakaribia kumaliza kitabu hichi, na kawaida ya vitabu hivi vya kielimu vikimalizika huwa kunafanyiwa mtihani mdogo kwa kuangalia ufahamu wa masomo ambayo yamesomeshwa. Baada ya hapo ndio tuingie katika milango mingine. Kwa hivyo wale ambao katika vijana wetu walio na himma na wana azma ya kushiriki katika hiyo nao min al-ikhtibar, wanaomba wasajili majina yao, pengine kuanzia darasa ya leo au kuanzia darasa itakayokuja insha Allah taala, wasajili majina yao insha Allah ili washiriki katika huo mtihani ambao baada hapo tutatoa au itatolewa ijaza ya hadith juu ya kitabu cha 40. Hadithi ya leo ni hadithi 40 ya nambari 40 katika kitabu cha Imam Nawawi. Anasema Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وجعل أو وكان ابن عمر يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ لصحتك من صحتك لمرضك، ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. Hii ndio hadith ya 40. Tunaisoma tena mara ya pili. Anasema an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma قال أخذ النبي أو رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبيه فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه الإمام البخاري في صحيحه. Hadithi hii tukisoma kwa lugha ya Kiswahili tafsiri yake au tarjama yake kwa lugha ya Kiswahili, Mtume alayhi salatu wasalam anasema Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab, anasema Mtume alayhi salatu wasalam aliniwahi kunishika mabega yangu akiniambia maneno yafuatayo: kun fi dunya, ishi katika dunia hii, kaannaka gharib, kama mgeni. Ishi katika dunia hii kama mgeni, au abiru sabili, au mpita njia. Haya ndio maneno ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, wasia anaompa Abdullah ibn Umar ambao ni wasia wa umma wake wote. Baada ya hapo Abdullah ibn Umar anasema yeye mwenyewe kutoka kwake akaelezea maneno haya. Wakana Ibn Umar yaqul, akawa Abdullah ibn Umar Anasema juu ya maana ya maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam akiyaelezea kwa uzaidi, kwa undani au kwa zaidi. Anasema idha amsaita. Abdullah ibn Umar anasema maneno haya, si Mtume. Abdullah ibn Umar anasema idha amsaita fala tantadhir sabah, ukiingiwa na jioni au jioni ikikuingilia usiwe na tamaa ya kusubiri mpaka alfajiri. Wa idha asbaht, na ukiingiliwa na asubuhi, fala tantadhir almasa, usiwe na tamaa ya kusubiri hadi jioni. Wa khudh min sihhatika limaradhik, nachukua fursa ya siha ulionayo kufanya taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujafikiwa na maradhi. Wa min hayatika limautik, nachukua vile vile fursa ya uhai wako kwamba waishi na bado uko hai, ya kufanya taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujafikiwa na mauti. Haya ndio maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na mafundisho ya Abdullah ibn Umar. Mabhath ya kwanza kama kawaida ni mabhath ya sanadul hadith. Sanadul hadith peke yake bila daraja, kwa sababu al-hadith fi al-Bukhari, idhan fa huwa sahih walillahi alhamd. Sanadul hadith anasema al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika Jami'ul Ulum wal Hikam, anasema hadha al-hadith kharrajahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari. Qala hadathana Ali ibn al-Madini qala hadathana Muhammad ibn Abd al-Rahman al-Tafawi qala hadathana Sulaiman al-A'mash qala hadathani Mujahid an Abdullah ibn Umar. Hii ndio isnadi hadith. Mara ya pili anasema kharajahu al-Imam al-Bukhari qala hadathana, mpokezi wa kwanza au sheikh wa Imam al-Bukhari ambaye ametoa hadithi hii kutoka kwake ni Ali ibn al-Madini ambaye ni imam thiqa hujja min a'immati al-hadith. Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini anasema hadathana Muhammad ibn Abd al-Rahman. Muhammad ibn Abd al-Rahman huwa Abu al-Mundhir at-Tafawi wa huwa thiqa. Muhammad ibn Abd al-Rahman anasema hadathana al-A'mash. Al-A'mash huwa Sulaiman ibn Mahran. A'mash anasema hadathani Mujahid. Mujahid anajulikana min a'immati at-tafsir wa huwa thiqa. Mujahid anasema an Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar anayepokea kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa isnadu al-hadith. Haina mushkil katika masala ya isnad, ndio maana ameipokea Imam al-Bukhari, isipokuwa masala madogo ameyataja al-Hafidh Ibn Rajab, si masala ambayo yanadhuru hii hadith. Masala ya Mujahid kusema hadathani, au masala ya al-A'mash kusema hadathani Mujahid. Kidogo akazungumzia hapa al-Hafidh Ibn Rajab masala ya mustalah al-hadith ambayo pengine hayahusiani na mabhath hii tulionayo, lakini almuhim ni kwamba darajatul hadith ni sahih, la ishkala fihi. Tuje katika maana al-hadith. Maana ya hadithi hii anasema al-Hafidh Ibn Rajab katika Jami'ul Ulum wal Hikam, anasema hadha al-hadith, hadithi hii aslun fi qisar al-amal. Hadha al-hadith aslun fi qisari al-amal. Hadithi hii ni asli ya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, au mafundisho tulionao ya Uislamu juu ya kwamba Muislamu atakiwa awe na qisarul amal. Qisarul amal maana yake ni awe na tamaa ndogo ya kuishi katika ulimwengu huu. Amal ni tamaa, hope. Asiwe na hope kubwa sana ya kuishi miaka na miaka na miaka na kufanya mambo mengi katika ulimwengu huu ambayo hayatomsaidia bali yanaweza kumdhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo qisarul amal ni kuwa Muislamu anaweka tamaa ndogo juu ya ulimwengu, anaweka matumaini madogo juu ya ulimwengu huu, haweki matumaini makubwa, hajiwekei hopes kubwa sana katika ulimwengu huu. La, hiyo sio huo sio mfumo wa Muislamu katika maisha haya ya kilimwengu. Ndio hadithi hii asli yake, mafundisho ya kumpelekea Muislamu aelewe mafundisho hayo. Ndio anasema Al-Hafidh Ibn Rajab, hadha al-hadith, hadithi hii aslun ni msingi fi qisar al-amal, katika masala ya Muislamu kutokuwa na matumaini marefu na kutokuwa na tamaa kubwa ya kuishi katika ulimwengu huu. Fayambaghi lahu, ina fala yanbaghi lahu, kwa hivyo haimfai kwa Muislamu huyo, Si sawa kwa huyo mu'min an yattakhidha ad-dunya, kuichukua ulimwengu huu watanan wa maskanan. Si sawa kwa mu'min kuuchukua huu ulimwengu ukawa ndio pahala pake yeye kukaa kama ambaye amekaa milele ashafika. Si sawa. Anasema la yanbaghi lilmu'min an yattakhidha ad-dunya watanan wa maskanan. Si sawa kwa mu'min kuuchukua huu ulimwengu akauchukulia kwamba huu ulimwengu ndio maskani yake na huu ulimwengu ndio mwisho wake wa mawazo, ashafika. Bali yanbaghi lahu, inachopasa kwa mu'min na kinachomlazimu muislamu ni autizame huu ulimwengu anapoishi, kaannahu ala janahi safari yuhayyi'u jihazahu lirrahil, ni kama ambaye yuko katika ubawa wa safari. Muislamu mu'min anapokuwa katika ulimwengu huu, mtazamo wake juu ya huu ulimwengu ni kuwa yuko safarini, anaangalia yuko kwenye safari. Yuhayyi'u jihazahu lirrahil, anatengeneza na anaandaa yale maandalizi yake ili apate kuondoka. Ndio asli ya Mtume alayhi salatu wasalam kuleta tashbih balagha au majaz katika lugha ya Kiarabu. Kuna fani ya balagha na ndani ya balagha kuna tashbih. Tashbih min muhassinat albadi'iyya fi lugha al-arabiyya. Mtume alayhi salatu wasalam akaleta tashbih, mu'min akamfananisha na mgeni na akamfananisha na msafiri, mpita njia. Hii atf ya au wanasema wanazuoni wa lugha bimaana bal, Muislamu anatakiwa awe mfano wa mgeni, bali atakiwa zaidi awe mfano wa mpita njia, kwa sababu yale anayoyafanya mgeni au anayoyafanya yule anayepita njia ni madogo, ni makubwa zaidi kuliko anayoyafanya mgeni. Tukija katika masala ya maandalizi na masala ya kuondoka. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akaleta hii tashbih na akaleta hii balagha katika hadithi yake ili aifikishe hii maana na aifikishe hii risala kwa Muislamu. Anamwambia kila Muislamu, sisi sote Waislamu tangu wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, Abdullah ibn Umar na wale waliokuja baada yao ila qiyam saa. Maneno haya tunaambiwa sote, ayuha almu'min, ayuha almuslim, la tattakhidh hadhihi ad-dunya mawtinan wa maskanan lak, usitukue dunia hii ni pahala pa wewe kuishi milele, ukasahau kabisa kwamba uko safarini, ya kwamba unaondoka, ya kwamba hapa ni pahali pa kupita njia. Anta abiru sabil, wewe ni mpita njia katika ulimwengu huu, hukuja kukaa katika ulimwengu. Ulimwengu ni barabara ya safari kwa Muislamu, kinyume na wale ghairul muslimin, kinyume na kufar, kinyume na Yahud na an-Nasara. Hawa wengine wasiokuwa na aqida, hawa wengine wasiokuwa na iman, kwa wao huu ulimwengu ndio mwisho wa mawazo, ndio wamefika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema latajidanna ashadda an-nasi la wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayah, tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayah, utawakuta hawa waliopewa vitabu min ghairi al-muslimin ahrasa an-nasi ala hayah, ni watu walio na tamaa kubwa kabisa ya kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo mawazo yao yote ni mawazo ya kuishi juu ya huu ulimwengu, hawana mawazo mengine. Hadha alladhi yufakiru fihi wa hadha alladhi ya'malu fihi, amali yake yote ni juu ya kuishi katika ulimwengu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya nyingi ndani ya Qur'ani anapokuja kuwaeleza ahlul kitab, anapokuja kuwaelezea al-yahud wan nasara, miongoni mwa sifa zao kubwa ni tulul amal wa hub al-aish au al-haya fi hadhihi ad-dunya. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile tahadiyat, zile challenge alizowapa kufar, alizowapa a'da Allah wa a'da rasulih, aliwapa challenge ya kutamani mauti. Fatamannu al-mauta in kuntum sadiqin. Jawabu ikaja, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Sababu si watu ambao wataka kufa, ni watu ambao wataka kuishi milele na milele katika ulimwengu. Law anatamani mmoja wao, law yu'ammaru alfa sana, mmoja wao anatamani aishi miaka 1000 hasa, kama uko uwezekano wa kuishi miaka 1000. Lakini almu'min yathiqu bi anna ma 'inda Allah 'azza wa jalla huwa khairun wa afdal. Mu'min anaitakidi Kwamba kile kilichoko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi kuliko haya yaliyoko hapa. Ndio maana ikaja hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam katika kuelezea ulimwengu, alhadithu fi sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira, anasema alayhi salatu wasalam, ad-dunya sijnul mu'min, ad-dunya sijnu al-mu'min wa jannatu man jannatul kafir. Dunia ni mfano wa jela ya Muislam. Jela hii dunia wewe iangalie ni kama jela kwa Muislam. Vipi dunia ni jela kwa Muislamu? Kwa sababu Muislamu katika dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea mfumo wa kimaisha. Katika ule mfumo wa kimaisha kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamkataza. Akamwambia hii usifanye, hii usifanye, hii usifanye, na unatakiwa ufanye hivi. Ikhtibarat zote hizi ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aangalie iman ya huyu Muislamu min haythu ta'at wa min haythu nawahi. Al-kafir ghairu al-muslim hafuati mafundisho kama haya. Ndio maana utaona amejiachilia, anaingia katika shahwa anayotaka, aingia katika starehe anayotaka. Kwa hivyo kwake yeye yule kafir ni kama pepo yake. Anachotaka yeye aona kwamba yupata. Pamoja na kwamba yuko katika adhab tayari katika ulimwengu huu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yuko katika maisha ya dhanka, lakini katika mtazamo wa yule kafiri aona yuko peponi. Anachotaka kiko mbele yake. Ataka kufanya munkar, ataka kufanya shahwa muharrama, ataka kufanya hivi, ataka kuingia hapa, aenda anavyotaka, namna shahwa ya nafsi yake inavyompeleka, namna mawazo yake na akili yake inavyompeleka. Almu'min la, mu'min anakwenda na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaizuia nafsi yake inapotaka kumpeleka ila shahwa muharrama, madha yamna'uha, anaizuia, la, hapa uruhusiwi kuingia, hapa unaruhusiwa kufanya, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Kwa hivyo anakuwa muqayyad bi awamir wa muqayyad bi hudud wa muqayyad bi nawahi, si kama vile kafiri anavyofanya. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutilia maanani na mkazo maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam na kusisitiza kwamba ulimwengu huu au maisha haya ya ulimwengu kwa Muislamu ni kupita njia. Qala Allah Ta'ala fi surati Ghafir, ya qaum, katika ulimi wa moja katika wale waja wema alipokuwa anawaambia watu wake katika kuwalingania katika mambo ya khairi, akasema ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata' wa innal akhirata hiya darul qarar. Anawaambia haya maisha ya ulimwengu ni mataa. Maisha ya ulimwengu haya ukiangalia na starehe zake zote zilizomo humo ndani na mambo yake yote yaliyomo humo ndani, lakini ni mataa. Mataa ambayo imekuja katika aya zingine nyingi za Qur'ani, mata'ul ghurur, ni starehe ya kupita njia, starehe ndogo. Tena inaweza kuwa ni starehe ya udanganyifu, ikawa ndio maana Mwenyezi Mungu akaita ghurur, ni starehe ndogo ambayo inaweza kumdanganya mwanadamu, starehe ya wakati mdogo. Wa innal akhirata hiya darul qarar. Qarar pahala pa kuthubutu ni akhira, sio dunia. Dunia ni pahala pa kupita, ni maisha, starehe ndogo fupi ya kupita, lakini alqarar ain alqarar fi alakhirah. Qarar iko katika akhira, janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema vile vile Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla fi surati al-Hadid, i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Maisha ya ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayapa sifa hizi tano. Haya maisha sifa tano zote ukiziangalia ziko katika maisha ya ulimwengu huu tulionao. I'lamu, jueni ya kwamba alhayatu dunya, maisha haya ya ulimwengu, laibun, kwanza ni mchezo. Maisha ya ulimwengu ni mchezo. Ukiangalia nusu ya maisha ya ulimwengu au zaidi ya yale mambo ambayo watu wanayafanya ni mchezo mtupu. Kila mmoja ana aina yake ya kucheza na ana namna yake ya kucheza. Lakini hayatu dunya madha? Laib, mchezo. Walahun, na ni upuzi. Angalia mambo ngapi ya upuzi ambayo wanadamu wanayafanya leo. Lahu wa abath, mambo ya upuzi ambayo hayana maana yote, mambo ya upuzi ambayo yanatumia mali kubwa sana katika yale mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa mwanadamu, neematul mal, ambayo inatiwa katika mambo ya upuzi na inatiwa katika mambo ya mchezo. Wakati ambao umri aliompa Mwenyezi Mungu mwanadamu anaopoteza umri huo katika upuzi na katika mambo ya mchezo.
Ndio maisha ya ulimwengu, laib kucheza, wa lahun na upuzi. Upuzi mwingi sana ulio katika ulimwengu huu, kila aina ya upuzi uko. Upuzi haufanywi na watoto peke yake, bali unafanywa na hata watu wazima. Upuzi mwingi sana. Siku ya kiyama ndio utakwenda kukuta kwamba haya yote niliyofanya mimi ilikuwa mambo ya upuzi. Mambo mengine ya upuzi hata tukiyataja hapa, tuliwahi kuyataja siku za nyuma kujua member hii, watu wengine hukasirika. Wasema mbona yule shekhe upenda, kuna mambo mengine upenda kuyataja, watu wanadhani kwamba tuwalenga watu maalum au watu mahsus. Hatuwalengi watu mahsus, tunapiga mifano kwa sababu ni mambo ambayo ni waqi', ni mambo ambayo ni mushahad, yanaonekana, na ni mambo ambayo sote twayashuhudia, twayaona na twayajua. Mifano iko mingi. Lahun, la'ibun wa lahun. Thumma qala ta'ala ايش? Wazina. Na ni mapambo. Angalia kwamba mwanadamu katika ulimwengu huu amezungukwa na mapambo aina gani? Aina ngapi? Kila aina ya mapambo. Ukiangalia hivi ona mapambo, na moja katika mapambo makubwa ya ulimwengu huu ni mapambo ya wanawake na mapambo ya mali. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, akaanza na nisa, minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Zote hizi ni shahawati al hayati dunya ambazo ni zuyin, zina, ndio kama na zina. Zuyina linnas. Man al muzayyin? Ikhtilaf baina ulama al mufassirin. Faqila inna al muzayyin huwa Allah azza wa jalla, wa qila inna al muzayyin huwa shaytan. Almuhim ni kwamba haya yote ni mapambo ya ulimwengu. Mali, wanawake, watoto, yote ukiangalia wewe wapita leo hivi waona kitu fulani mbele yako zina, zinatul hayati dunya. Waona jambo fulani zinatul hayati dunya. Ndio maisha ya ulimwengu hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba. Wazinatun. Halafu anasema watafakhurun bainakum. Watafakhurun bainakum, na kujivuna na kujigamba baina yenu. Angalia namna ambavyo watu wanavyojigamba na watu kila mmoja anavyojivuna juu ya mwenzake. Fakhr, at-tafakhur imma bil ansab, wengine wanajifakhiri kwa nasaba zao. Mimi ni fulani, mimi ni fulani bin fulani bin fulani, na babu yangu alikuwa ni fulani bin fulani bin fulani, sisi ukifuata nasaba yetu tunafika mpaka kwa watu fulani, kwa hivyo usicheze na sisi. Ala la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. Mwingine analeta tafakhur liajli madha? Liajli almal. Mwingine anajigamba kwa sababu ya mali alionayo. Mwenyezi Mungu amempa neema ya mali, yatafakhar bidhalik. Mwingine anajifakhiri kwa sababu ya sulta, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya cheo na mansib ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa katika ulimwengu huu. Anajigamba, nani kama mimi? Nani ajua zaidi kama mimi? Nani ana ilmu zaidi kama mimi? Nani ambaye anaweza kufika katika cheo changu hichi? Mwisho wa dharau wale wengine ambao wako chini yake au wako duni kuliko yeye. Watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad. Na ni maisha ya watu kwenda mbio kutafuta kuongeza kwa wingi mali na watoto. Mbio za ulimwengu. Mwanadamu leo anaamka asubuhi alfajiri kabisa. Mpaka wengine wanaamka alfajiri, kuamka kwake alfajiri aenda kuswali ni kwa sababu yuenda kazini. Waislamu wengi sana amka alfajiri aenda kuswali msikitini kwa sababu yuenda kazini. Dalili yake ya maneno haya ni kwamba siku ya Jumapili unaona msikiti mingi alfajiri hakuna watu, kwa sababu sisi kwa kazi. Sasa amka kwa sababu ndio ile swala inakuwa kama timing yake yeye ya kuamka kwenda kazini na kwenda shule na kwenda skuli kusoma. Lakini leo kwa vile kwamba hakuna siku ya Jumapili, unaona watu hawashughuliki na mambo ya sala, salatul fajr. Almuhim, Mwenyezi Mungu anasema watakathurun fil amwal, na ni mbio za watu kwenda mbio kutafuta kukusanya mali mingi. Alfajiri mtu amka asubuhi, mawazo yake na akili yake tayari kwa katika biashara. Enda mbio. Hujaambiwa usiende mbio katika biashara utafute riziki, la. Lakini Mwenyezi Mungu anakueleza hayo ndio maisha ya ulimwengu mpaka usiku. Wengine wanafanya kazi mpaka yeye afanya kazi, mkewe afanya kazi na watoto wake wote wafanya kazi. Ukija mchana nyumbani kwake kama wamtaka asubuhi kumpata kabisa, asubuhi mpaka jioni hakuna mtu. Wote wamekwenda kufanya kazi, watafuta maisha. Takathurun fil amwal, wataka kukithirisha mali. Baba peke yake afanya kazi haitoshi, mpaka mama na yeye afanya kazi, watoto wa kike wafanye kazi, watoto wote wafanye kazi, kila mmoja afanye kazi ili zile pesa ziwe nyingi. Halafu watu wanakusanya zile pesa, Zinarundikwa, zinarundikwa, zinawekwa, zinawekwa chini ya mfumo au chini ya ufahamu ya neno la savings. Watu walete savings, kila inaangaliwa hivi savings imefika ngapi, ongeza. Lazima tufanye savings. Zinawekwa savings, savings, mwingine savings anaweka siku ya pili wafa. Bwana mmoja siku nyingine akafa katika savings zake ni malaini. Wengi wanakufa katika savings zao ni malaini, bal miliarat, billions wanaziwacha chini ya tamko la savings. Zote hizi billions huyu mwanadamu atakwenda kuhesabiwa nazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila shilingi moja. Kila shilingi, min aina iktasabahu wa fima anfaq. Kwa hivyo kila mali ikiwa nyingi, wewe kaa ukijua kwamba hesabu yako inakuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakathurun fil amwal, maisha haya ya ulimwengu ni maisha ya watu kukusanya na kurundika mali. Bali watu leo imekuwa ni tanafus, mashindano baina yao, nani aliye na mali zaidi kuliko mwenziwe, nani ana nyumba nyingi zaidi kuliko mwenziwe, nani ana biashara nzuri zaidi kuliko mwenziwe, wal aulad, na watoto vile vile, takathurun fil amwali wal aulad. Maisha haya yote yaliyo na hizi sifa tano na haya mambo tano yaliyokuja katika aya hii ya Suratul Hadid, Mwenyezi Mungu anaupigia mfano moja peke yake. Haya mambo yote ambayo mmeona, haya mambo yote yanayompeleka mbio mwanadamu katika ulimwengu huu, mpaka yakamfanya mwanadamu wakati mwingine amhasi Mwenyezi Mungu, mpaka yakamfanya mwanadamu wakati mwingine akamsahau hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, akawachana na taa, akawachana na sala, akawachana na al-awamir za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla nyingi, bali mpaka akakeuka mipaka katika kuitafuta ile mali, katika kutafuta watoto, katika kutafuta zina na mapambo ya ulimwengu. Lakini haya mambo yote usisahau kwa Mwenyezi Mungu anaopiga mfano kwa sentensi moja, bali nusu sentensi, sio aya kamili, nusu. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman. Kisha ndio maisha ya ulimwengu mfano wake. Haya mambo yote leo katika ulimwengu huu, mbio juu chini, watu kuuana, watu kumalizana, watu kuwekeana chuki, watu kuwekeana ghadhabu, watu kupelekana makotini, watu kufanya hivi. Haya maisha yote mfano wake kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman. Full stop. Hayo maisha ya ulimwengu. Angalia mvua inapoteremka. Ghaith ni mvua inashuka katika ardhi. Ikishuka katika ardhi mimea inaota, mimea inapoota inakuwa mimea kijani, inatoa mazao. Baada ya mimea kutoa mazao inabadilika kutoka rangi ya kijani inakuwa rangi ya manjano, inakauka, inachukuliwa na upepo. Kwisha. Wakati mimea inapoota, nani anayefurahika? Wakulima ambao Mwenyezi Mungu amewaita kufar. Al-kafir huwa zari'. Limadha? Li'annahu ma yudfinu al-habba fi turab. Kwa sababu yasturu al-habba fi turab, anaifinika tembe chini ya ardhi, akaitwa kafiri. Lugha ya Kiarabu kafir ni mkulima. Yule kafiri ameitwa kafiri li'annahu yasturu al-haq, kwa sababu anaificha haki ya Mwenyezi Mungu. Aijua, pengine kafiri wengi wanajua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wameumbwa katika fitra. Fitra yake ni kwamba anaiona haki ndio hii, lakini wameistiri ile haki, akaitwa kafiri. Sasa huyu mkulima naye akaitwa kafiri kwa sababu alifanya kazi ya kuizika na kuistiri tembe chini ya ardhi, akaitwa kafiri. Mwenyezi Mungu akasema kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua, a'jaba al-kuffara nabatu, iliyowafurahisha wakulima mazao yake. Wakaangalia wakulima namna hii, yule mkulima yule aliye na shamba katika sisi, akaenda kwenye shamba lake, lile shamba likiwa lina nawiri na mimea kabisa, huwa yuona raha kabisa, hata akilala huwa roho yake baridi, anaona mimea imekua na imeota vizuri, anahesabu yale mazao yatakayotoka katika shamba lake, anakuwa na furaha kubwa. Baada ya furaha ile na mazao kuota, yale mazao hayataendelea milele na milele, la, itaota kwa muda fulani, kisha itakauka, itageuka rangi, itakuwa manjano, inakauka, inachukuliwa na upepo, imemalizika. Hayo ndio maisha ya ulimwengu. Katika Suratul Kahf Mwenyezi Mungu akarejelea maneno haya kwa lugha nyingine au kwa tabir nyingine, akasema wadhrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardh fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah. Ile ile maana yake kama ilivyosema katika Suratul Hadid. Ndio mfano wa maisha ulimwengu.
Maisha haya ambayo inampeleka mwanadamu mbio za hali ya juu. Kwa hivyo aya hizi mbili, ayuha alikhwa ayuha almuslimun, inasisitiza na inamkumbusha saa zote Muislamu aweke katika fahamu yake kila jambo unalolifanya, weka katika fahamu yako na akili yako na mawazo yako kuwa katika ulimwengu huu, ayuha almuslim, anta abiru sabil, anta gharib, wewe ni mgeni katika ulimwengu, hapa si kwako. Kafiri hapa amefika, ghairul muslim hapa amefika, ndio kwao hapa kabisa, hapa ndio makazi yao. Lakini almu'min laysa hadha maqarruhu wa laysa hadha watanuhu, hapa si pahala pake wala hapa sio makazi yake. Makazi yake ni jannatin naim, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo umeletwa wewe wapita njia. Mwenyezi Mtume alayhi salatu wasalam katika kupiga mfano kuleta tashbihi ya gharib ni kuwa anamtaka mwanadamu, amtaka Muislamu asiitukue moyo wake akaugandamisha na ulimwengu. Hiyo ni tabiri ya kwanza, maana ya kwanza. Ndio maana ya kuleta tashbihi ya gharib. Gharib ni mgeni. Mgeni anayekwenda pahali, wewe leo ukiondoka hapa ukisafiri, ukienda pahala fulani au kwingine au wapi, kule unakokwenda unajua wewe ni msafiri, unakokwenda uko ugenini, kwa hivyo hutokuwa ni mwenye kufanya mambo ambayo anayafanya yule mkazi wa pale pahali. Ukiondoka hapa leo ukienda zako umra kule Makka, ushamwona mtu anakwenda zake umra, kisha akifika kule umra Makka asema, au akaenda kule mji wa Jidda kwa mfano, naye amekwenda ni msafiri gharib, kule akifika Jidda ni gharib, halafu atake ajiwe na mawazo kukaa pale kabisa, aanze kupanga mambo ya kukaa pale kabisa, hawezi, kwa sababu yeye ana kwake. Kwa hivyo anakwenda akimaliza kazi yake, ibada yake ya umra na mambo yake anayotaka kuyafanya au biashara, anarudi zake moja kwa moja. Hafanyi mambo ambayo yatamfanya akae milele kule, anarudi kwao. Abiru sabil, maana ya maneno haya au hii tashbih, lengo lake ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam anamtaka huyu mpita njia msafiri aweke katika safari yake mzigo ambao utamsaidia kule anakokwenda, abebe katika safari yake mizigo ambayo itamsaidia kule anakokwenda. Vipi? Abiru sabil ya ikhwan, ili safari ya Muislamu iwe ni yenye kumsaidia kule anakokwenda, angalia yule anayesafiri kawaida, habebi kitu ambacho hatakwenda kukitumia mbele ya safari, na kile ambacho kitamfaa mbele ya safari yake ndicho ambacho anakitilia mkazo. Ukiondoka hapa leo ikiwa una safari unakwenda pahala fulani, haiwezi kuingia akilini kwamba utachukua kitu ambacho kule unakokwenda huwezi kukitumia. Haingii akilini kabisa. Sio kama tuelewana ikhwan. Una safari ya kwenda zako umra, una safari ya kwenda kufanya biashara katika nchi fulani, halafu uchukue mambo ambayo hayatakwenda kusaidia kule unakokwenda, haingii akilini kabisa. Bali ukibeba mambo hayo kule safarini, watu wakikuona watasema huyu ni mwenda wazimu. Na wakati huo huo utabeba kitu ambacho kitakusaidia kule mbele ya safari yako. Ndivyo Muislamu anavyotakiwa katika ulimwengu huu, katika safari. Kwa hivyo yale mambo ambayo yatakwenda kukudhuru mbele ya Mwenyezi Mungu ndani ya safari yako unayapunguza. Unayapunguza ambayo ni madhambi. Ubebe madhambi, unabeba uzito ambao utakwenda kukusaidia katika safari yako. Mizigo ya mabegi ambayo utabeba kwenye safari ni mabegi ya hasanat, ni mabegi ya thawabu ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakwenda kukusaidia. Si wajibebesha mabegi na mizigo ya madhambi. Ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasimama na hasara kubwa. La, huu au hii ndiyo hikma na maana ya Mtume alayhi salatu wasalam kutumia tashbihi mbili. Tashbihi ya gharib ni kuwa anakutaka usiwe na tamaa ya kukaa katika ulimwengu huu. Tashbih ya abiru sabil ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam anakutaka ubebe kile ambacho zat ambayo itakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watazawadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Mzigo mkubwa ambao unaweza kuubeba mbele ya Mwenyezi Mungu ni mzigo na akiba ya takwa, ndio ambao waibeba unakwenda nao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubebi zat ya madhambi, ubebi zat ambayo itakwenda kukusababishia masuhulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, bali kwenda kukutia hasara. Baada aya hizi mbili Mwenyezi Mungu Ibn Rajab al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala vile vile akataja baadhi aqwal al-ulama au baadhi aqwal as-salaf as-salih rahmatullahi ta'ala alayhim. As-salaf as-salih mmoja wao akiwa ni Salman al-Farisi.
Sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah anasema maneno yafuatayo. Haya maneno vile vile amepokea Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu chake ambacho kinaitwa Qisarul Amal. Ibn Abi Dunya ametunga kitabu kinaitwa Qisaru al-Amal. Amepokea maneno haya kwa sanad yake, kwa isnad ya Ibn Abi Dunya mpaka kwa Salman al-Farisi. Anasema Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, thalathatun, au kwanza anasema thalathun, kisha anasema thalathatun. Thalathun a'jabatni hatta adhakatni, watu aina tatu wamenishangaza mpaka wakanichekesha, kwa sababu ya mshangao ambao wamenipa watu hao. Watu aina tatu wamenishangaza mpaka wakanifanya nimecheka. Thalathun a'jabatni hatta adhakatni, watu aina tatu ambao wamenishangaza mpaka wakanifanya nicheke. Wa kwanza, muammilun fi dunya wal mautu yatlubuhu, ni yule aliye na tamaa kubwa katika ulimwengu huu wakati ambapo mauti yamtafuta, mauti yako nyuma yake yamfuata. Mwanadamu kila anapokwenda anafuatwa na mauti yake. Mambo mawili yanakufuata mwanadamu saa zote, riziki yako inakufuata na mauti inakufuata, na yote haya mawili yanakwisha kwa wakati mmoja, lahdha moja, hapo hapo. Mauti yakishuka ndio mwisho wa riziki yako, riziki ikimalizika ndio mauti yako. Kwa haya mambo mawili saa zote yanamfuata mwanadamu, yeye huwa hajui, lakini saa zote haya mambo mawili yanamfuata mwanadamu. Riziki yake, ingia utakapoingia, safiri utakaposafiri, nenda utakapokwenda, riziki yako ni ile ile inakufuata. Hata ukaingia katika pango gani, riziki yako itakufuata humo humo katika pango, kama ambavyo mauti yatakufuata humo humo katika pango. Walau kuntum fi burujin mushayyada, yatakufuata mauti na riziki vile vile itakufuata. Kwa hivyo mtu wa kwanza Salman al-Farisi anasema aliyenishangaza mpaka akanichekesha, au kisha akanichekesha, katika riwaya nyingine thumma adhakatni, anasema muammilun fi dunya wal mautu yatlubu, yule aliye na tamaa kubwa katika ulimwengu huu ili hali mauti yamsubiri na mauti yamfuata. Aliye na tamaa kubwa katika ulimwengu akasahau kwamba kuna mauti, akasahau kwamba kuna hisabu, akawa yuashindana na yuenda mbio na mawazo na fikra zake zote katika ulimwengu, mpaka anafanya mambo ya haram ili apate mali, ili biashara yake iendelee, ili mambo yake yaendelee. Wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukuambia usitafute mali wala usitafute riziki. Mwenyezi Mungu hakusema maneno haya, bali kaida ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Qur'an ni kaida ya hali ya juu kabisa, ambao anatakiwa Muislamu awe na msimamo huo katika ulimwengu huu, kuambatana na ulimwengu huu au kuambatana na maisha haya. Anasema Mola Azza wa Jalla fi surati al-Qasas, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa balance. Usije ukadhani dini hii ya Uislamu au sheria ya Kiislamu au mafundisho ya Kiislamu hayamtaki mwanadamu Muislamu ahusiane na ulimwengu kabisa, awe mbali kabisa na ulimwengu, asishughulike nao kabisa, wala asitafute mali au asitafute riziki, asitafute kazi. La, Mwenyezi Mungu hakusema maneno hayo, wala mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam hakufundisha maneno hayo, wala salafuna salih ridwanullah ta'ala alayhim hawakutufundisha maneno hayo. Kaida ya Qur'ani inasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, kile alichokupa Mwenyezi Mungu tafuta kupitia kwacho akhira. Kwa hivyo hii ndio kaida kubwa kabisa. Ukiifahamu kaida hii, wallahi utaishi katika ulimwengu huu maisha ya hali ya juu, maisha ya kiajabu kabisa, ambayo biidhnillah ta'ala yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakwenda kukuta mambo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kaida kubwa weka katika fahamu yako. Chukua kila ambacho Mwenyezi Mungu amekupa katika ulimwengu huu, kichukue jambo hilo, ya kitu hicho au jambo hilo, Liwe ni jambo ambalo litamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo ambalo litakusaidia katika akhira. Kila kitu, kazi unayofanya ifanye ni kazi ambayo itakusaidia katika akhira. Na wewe uko kazini, ichukulie ile kazi ni ibada. Biashara ulionayo ichukulie biashara yako ni njia ya wewe kupata akhira. Mali ulionayo chukua mali yako ni njia ya wewe kupata akhira. Mke Mwenyezi Mungu aliyekupa ni mke ambaye ni njia ya wewe kupata akhira. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupa katika ulimwengu huu, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Halafu anakuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, ujue kwamba unayo sehemu katika ulimwengu huu, usije ukaisahau. Sehemu katika ulimwengu huu unayo, wala Uislamu hakukwambia wewe ukae mbali kabisa na ulimwengu, uachane nao kabisa. Kwa hivyo huyu ambaye Salman al-Farisi anamkusudia ni yule ambaye ameweka mawazo yote katika ulimwengu. Na hii ni fikra ya watu wasiokuwa Waislamu, inaitwa materialistic thought. Materialistic thought ni al-fikra al-madiyya, fikra ya kuwaza mada. Mada ni material, material world. Wale wasiokuwa Waislamu program yao yote katika ulimwengu huu ni program ya mwanadamu kuishi for the world. Haishi li ajli al-akhirah, la, yaishu ajli dunya. Tabu kubwa na msiba mkubwa ni kuwa Waislamu na wao vile vile nao wameathirika na fikra hizi ndani ya ulimwengu wa kileo. Waislamu wameathirika vikubwa sana na fikra hizi za kimagharibi na fikra hizi za wasiokuwa Waislamu. Wakawa Waislamu katika miondoko yao na katika mifumo yao, na wao vile vile wanaelekea katika material world. Akawa Muislamu amekuwa na yeye programmed, ashakuwa brainwashed kwa sababu ya mambo yaliyomzunguka mbele ya macho yake. Mtoto leo anazaliwa, akiangalia anaona mada mbele yake, anakulia kwa kufahamu kwamba ulimwengu ndio huu na unatakiwa uishi kwa ajili ya ulimwengu, badala ya kufahamu kwamba yambaghi lahu an yaisha li ajli Allah wa li ajli al-akhirah wa li ajli talabi mardati Allah azza wa jalla. La, anakuwa programmed, anakuwa brainwashed, anajua hapa ndio mshafika, na kila anachokifanya anakifanya kwa ajili ya kupata dunia leo. Ndio maana ukiangalia mambo mengi katika mifumo yetu ya kimaisha sisi leo, unakuta yote yanaelekea katika upande wa fikra hiyo ya al-fikra, fikratul madda na fikra ya material world. Wewe chukulia mfano mmoja tu peke yake, namna ambavyo watu wameweka juhudi kubwa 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 kabisa katika upande wa taalim ya secular, taalim hii taalim ilmani, kiasi ambacho taalim ya din na taalim ya Uislamu takriban imesahauliwa kabisa kwa wazazi wengi sana kabla hujafika kwa watoto. Na ule umuhimu unaochukuliwa juu ya taalim ya din na juu ya taalim ya akhira, uangalie umuhimu huo ulinganishe na umuhimu ambao unawekwa juu ya taalim ya kidunia. Angalia tofauti iliyoko kubwa sana. Ni kwa sababu ya ile fikra namna ilivyowavama watu. Na hii ni hatari kubwa. Ikiendelea namna hii, umma utakuzidi kudidimia na utazidi kuathirika na utazidi kufikwa na maafa makubwa iwapo Waislamu hawatozindukana kwamba hawatakiwi kufuata wala kuelekea katika mfumo huo wa wasiokuwa Waislamu. Wale wasiokuwa Waislamu upande wa pili wanaishi li ajili dunia, kwao ulimwengu huu ndio mwisho. Lidhalik kila juhudi yao na kila mbio zao zote ni juu ya ulimwengu huu. Anafanya bidii kubwa sana aishi katika hali ya starehe, kwa sababu hapa ndio mwisho. Ajua akimaliza maisha haya ashamaliza. Lakini almu'min la, mu'min dunia hii si pahala pa starehe wala si pahala pa kuishi anavyotaka, ni pahala pa kupita njia, pahala pa mtihani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa darul qarar wa huwa alhayawan, ndio maisha ya uhai wa kikweli na ndio maisha pahali pa qarar. Mtu wa pili ambaye Salman al-Farisi akamkusudia katika wale watu watatu ambao anasema wamenishangaza mpaka wakanichekesha. Wa kwanza qulna man? Muammilun Fi dunya wal maut yatlubu. Mtu wa pili akasema Salman al-Farisi, dhahikun mil'a fi, ni mtu ambaye anacheka kwa furaha kubwa kabisa mpaka meno yake yote yanaonekana kwa kicheko kikubwa alichonacho. Anaitwa huyo dhahikun mil'a fi, anacheka kicheko kikubwa kabisa, kicheko ambacho kinachukua nafsi yake na mdomo wake wote, namna anavyocheka. Wala yadri, wakati anapotoa kicheko hicho kikubwa yuko katika hali ya kucheka na kuona raha, anaona raha, hajui wakati huo anapocheka namna hiyo, asakhitun rabbuhu alayhi am radin anhu. Wakati anapotoa kicheko hicho hajui je Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi naye au Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yuko katika hali ya hasira na yeye, mpaka akawa ni mwenye kucheka kiasi hicho ambacho amejisahau kabisa katika kicheko chake. Na haya mambo yanashuhudiwa, unaweza kuona mara nyingi baina au kati ya Waislamu wakakaa kwa sababu ya mambo kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya, mambo ya mchezo na mambo ya upuzi, ukaona watu wakakaa hapo wanaangua kicheko kikubwa sana, watu wanacheka wanacheka kicheko kikubwa sana. Salman al-Farisi anasema mtu huyu anayecheka kiasi hichi, lau atajiuliza mimi nacheka namna hii, je Mwenyezi Mungu yuko radhi na mimi au Mwenyezi Mungu hayuko radhi na mimi? Wewe wajua Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe au Mwenyezi Mungu ana hasira na wewe? Na wewe inafika daraja kwamba unaweza kucheka kicheko aina hiyo. Huyu ni mtu wa pili ambaye ni mtu wa ajabu. Wakati ambapo Muislamu anatakiwa saa zote awe na wara. Wala maneno haya Salman al-Farisi hayamaanishi kwamba Muislamu asifurahi. Usije ukaelewa kwa sema lo, basi maneno haya mambo haya yatakuwa ni mazito ikiwa haturuhusiwi kufurahi au haturuhusiwi kujiburudisha. La, hamaanishi Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ufahamu kama huo, bali anachokikusudia hapa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ni kuwa hali hizi za Waislamu leo walioko ndani yake, na ni hali ambazo zinashuhudiwa na zinaonekana. Unaweza ukaona Waislamu au Muislamu anafika daraja hiyo kwamba mpaka anajisahau kabisa kwa sababu ya mambo ya upuzi au kwa sababu ya ule mchezo unavyokwenda kumpelekea Muislamu mpaka anajisahau, ile wara na ile hofu inatoka katika nafsi yake na katika moyo wake. Bali imekuja katika baadhi an-nusus na baadhi al-athar kwamba vicheko vingi kwa Muislamu inamtoa haiba ya Muislamu na inapelekea mpaka moyo wake Muislamu unakufa kutokamana na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii iko wakati mwingine katika mujtamaat, katika mujtamaa wa Kiislamu au kwa baadhi ya Waislamu wanapokutana, kila wakikutana mambo ya upuzi na vichekesho na mambo ya kugoana na mambo, wataanza kuchekeshana hapo, wacheke wacheke wacheke. Salman al-Farisi anasema watu sampuli hii, yeye akiwaona anastaajabu mpaka anashangaa na anacheka, anasema subhanallah, yani hivi Muislamu anaweza kucheka kiasi hichi na hajui je Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na yeye au hayuko radhi? Hayuko radhi na yeye. Unatakiwa ufurahi kweli, furahi, lakini furahi kwa mambo ambayo ni mazuri, furahi na mambo ambayo yanakupa furaha. Wako katika baadhi salaf salih waliopita ambaye alimuona mmoja katika Waislamu anacheka kicheko kikubwa ambacho hakina maana. Akamuuliza kumwambia, wewe unacheka kicheko hichi na ushaona Masjid al-Aqsa? Masjid al-Aqsa iko katika mikono ya wasiokuwa Waislamu, Mayahudi. Wewe leo ikiwa unaweza kucheka kicheko hicho, unaweza kuwa una furaha kiasi hichi, unaweza kucheka na ukafurahi ukawa hata huna habari kwamba kuna mambo kama haya makubwa katika umma wa Kiislamu. Vipi nafsi yako na moyo wako inakupeleka unaweza kucheka kiasi hichi, ili hali kuna Waislamu, kuna msikiti ambao unaitwa Masjid al-Aqsa Leo hauko katika mikono ya Waislamu. Tamam? Au kuna Waislamu ambao leo wako katika hali ya dhank, katika hali ya dhaifu, katika hali ya kunyanyaswa na katika hali ya kuteswa kiasi ambacho mwanadamu hawezi kusawirisha katika fahamu yake. Si wanawake, si watoto, si watu wazima, si wakubwa, si wadogo. Haya, irdh, heshima za Waislamu wa kike zimekosewa. Wanawake wa Kiislamu wanakosewa heshima ya hali ya juu kabisa. Irdhi yao imeharibiwa hali ya juu kabisa. Umma umechafuliwa. Watoto wadogo wanauawa kama wanavyouawa kuku na wanachinjwa na wanamalizwa. Hivi leo wewe unayo nafsi na unayo nafasi katika moyo wako, unaweza kucheka kicheko aina hii, ukasahau kabisa kwamba katika umma wa Kiislamu kuna watu sampuli hiyo leo wanaishi. Au labda wale wewe kwako wewe si katika umma wa Kiislamu, wala hawakuhusu watu wale, kwa sababu pengine wewe huishi nao karibu yako. Kalla, dogo kabisa au chini kabisa kitu ambacho Muislamu anaweza kukifanya ni kuombea dua na kufikiwa na masikitiko juu ya yale ambayo yanawasibu Waislamu katika sehemu mbalimbali na katika pahala mbalimbali. Na leo Muislamu awe katika fahamu yake au katika mawazo yake saa zote anawaza na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala airudishe Masjid al-Aqsa katika mikono ya Waislamu. Moja katika misikiti mikubwa katika Uislamu, na ni pahala ambapo Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam alisimama kusali katika safari yake ya Isra na Mi'raj. Msikiti huo leo hauko katika mikono ya Waislamu wala hauko katika utawala wa Kiislamu. Baada ya kuwa msikiti huo ulikuwa katika utawala wa Kiislamu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaufungua, kisha ukachukuliwa. Muhammad al-Fatih akaja mara ya pili akauchukua tena, kisha ukachukuliwa, akaja kiongozi mwingine akauchukua, kisha ukachukuliwa tena, na mpaka leo haujarejeshwa. Ngapi katika Waislamu inapita katika mawazo yao maneno kama hayo na masikitiko makubwa kama hayo? Wangapi katika Waislamu ala al-aqal, kwa uchache kabisa, anaweza kuweka katika dua yake, katika ile dua anayoomba aseme Allahumma a'id Masjid al-Aqsa ila qabdati al-muslimin, Allahumma tahhir Masjid al-Aqsa min qabdati al-yahud. Kwa uchache kabisa katika dua umombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waombee wale Waislamu vile vile ambao wananyanyaswa na kuteswa katika sehemu mbalimbali za ulimwengu huu, kama ambavyo mnavyoshuhudia na kama ambavyo mnavyoona. Simefika wakati adhan. Fikiri tutaendelea baada al-adhan inshallah. يقول سلمان الفارسي رضي الله عنه: ثلاث أعجبتني ثم أضحكتني. وكwanza المؤمل في الدنيا والموت يطلبه، وبيلي ضاحك ملء فيه ولا يدري ربنا ساخط عليه أم راض عنه. Mtu wa tatu akasema ghafilun walaysa bimaghfulin anhu, ghafilun walaysa bimaghfulin anhu. Mtu wa tatu ayuha almuslimun ni yule ambaye ameghafilika, yuko katika ghafla, anaishi katika ghafla katika ulimwengu huu, ilhali anasahau kwamba wa huwa laysa bimaghfulin anhu, yeye mwenyewe hakusahauliwa. Mwanadamu wakati mwingine yuko katika ghafla anajisahau, lakini kitu ambacho anakosea kujua ni kuwa yeye mwenyewe laysa bimaghfulin an, yeye hakusahauliwa. Kila anachokifanya kinaandikwa na kila anachokifanya kinahesabu, lakini huwa ghafil. Wakati mwingine unaweza kumpata mwanadamu anaishi katika ghafla, la yubali bima yaf'al, hajali kabisa kila anachokifanya. Ya'mal min al-umur allati ya'maluha, yale anayoyafanya anayafanya, lakini hajali wala hatambui anachokifanya. Lakini wakati huo huo huwa laysa bimaghfulin anhu, yeye hakusahauliwa. Anachokizungumza chaandikwa, anachokifanya chaandikwa, na anachokishuhudia vile vile chaandikwa. Hivi ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu. Sehemu ya pili anasema Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, wa thalathatun Ahzanatni hatta abkatni, na mambo matatu yamenihuzunisha mpaka yakanifanya nilie. Mambo matatu yamenihuzunisha mpaka yakanifanya nilie. Jambo la kwanza akasema firaqu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa hizbihi wal ahibba. Firaqu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa hizbihi wal ahibba, ni kule kuachana na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pamoja na kikundi chake na pamoja na vipenzi vyetu, vipenzi vyake. Salman al-Farisi anakusudia katika masahaba. Salman al-Farisi kipenzi chake kikubwa alikuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anasema huzni kubwa alionayo ambayo kila akifikiria inampelekea inamfanya alie ni pale anapomkumbuka Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na vipenzi ambavyo vipenzi alivyonavyo aliyokuwa akiishi nao. Jambo la pili ambalo linamhuzunisha Salman al-Farisi anasema wa haul al-matla au haul al-mawqif, ni kitisho cha siku hiyo ya kiyama. Asema kila ninapokumbuka na ninapofikiria kitisho cha siku ya kiyama ni jambo ambalo linamtia huzni, inamfanya mpaka alie. Muumini yote aliye na imani akikumbuka maneno haya anayosema Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, na yeye vile vile hana budi, lazima itambidi alie. Ukikumbuka firaqu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuondoka katika ulimwengu huu, lazima utaangukwa na machozi ikiwa katika moyo wako kweli kuna mapenzi makubwa ya Mtume alayhi salatu wasalam. Jambo la pili, ukikaa ukikumbuka haul al-mawqif, uzito na ukubwa wa mawqif siku ya kiyama, ile watu wanapotoka katika makaburi yao. Wewe kaa wakati mwingine peke yako, jitoe katika ulimwengu huu, jiondoe katika mawazo, simu hizo ulizonazo zizime, sababu simu zinamtoa wakati wote mwanadamu katika fikra ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ondoka katika maisha, halafu kaa, lete katika mawazo yako fikra, ipeleke mawazo yako moja kwa moja mpaka katika siku ya mahshar. Jaribu kusawirisha kupitia kwa zile aya ambazo Mwenyezi Mungu amekuletea katika Qur'an. Watu wanapotoka katika makaburi, halafu wanakwenda wanatafuta hisabu, halafu watakwenda watapewa vitabu vyao, malaika watasimama hapo watoe vitabu, wengine wapewe vitabu kwa mkono wa kulia, wengine kwa mkono wa kushoto, wengine nyuma ya migongo zao wanapewa vitabu. Wewe sawirisha hiyo mawqif iko namna gani? Na wakati huo ujue uko uchi. Ukitoka katika kaburi wewe uko uchi, huna nguo. Unatoka katika kaburi, kila mwanadamu yuko uchi. Kila mwanadamu, mpaka anbiya, mitume Mwenyezi Mungu wote, kila mwanadamu. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aanze kutoa stara na kuvalisha watu nguo, kama unavyojua katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hiyo mawqif wewe jaribu kuisawirisha. Jambo la tatu anasema Salman al-Farisi, alwuqufu baina yaday rabbi, ni kile kisimamo mbele ya Mola wangu. La adri ila aljannati am ila an-nar, sijui baada ya kisimamo hicho Mwenyezi Mungu ataniambia nende peponi au nende motoni. Maneno haya nani anayasema ayu al-ikhwa? Ha? Salman al-Farisi. Man Salman al-Farisi? Sahaba min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sahaba ambaye Mtume alayhi salatu wasalam akasema Salman minna ahli albayt. Sahaba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema radhiyallahu anhum. Sahaba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabashiria pepo katika ulimwengu huu, akawabashiria ridwan, akawabashiria mambo makubwa katika ulimwengu huu kabla ya akhira. Mimi na wewe tutasemaje ikiwa Salman al-Farisi anaogopa kisimamo mbele ya Mwenyezi Mungu na hajui itatoka amri gani Mwenyezi Mungu aseme ila aljanna am ila nar? Mimi na wewe tutatakiwa tuwe vipi? Salman al-Farisi ameishi pamoja na Mtume, amepigana vita pamoja na Mtume, amesilimu na akamwamini Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akamtukuza, Na mtume akampandisha cheo, na mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ambazo zinasoma ila qiyami saa kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi nao. Akashuhudia vita vyote takriban ambavyo mtume alayhi salatu wasalam amevishuhudia. Mimi na wewe mchango wetu katika Uislamu ni nini? Halafu kumbuka pale utakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atasimama. Kila mmoja katika mwanadamu aweke katika mawazo yake na fahamu kuwa sayaqif amama Allah azza wa jalla. Utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe na Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu akuulize maswali, akuhisabie, halafu ndio atoe amri ila aljanna am ila nar. Sasa Salman al-Farisi anasema akikumbuka maneno haya yanamtia huzuni kubwa sana mpaka anamfanya analia machozi. Wale katika sisi ambao tunacheka na kuona raha, tuko katika michezo, tuko katika mambo ya upuzi, twachekeshana, twagoana, tuko katika mambo yasiyokuwa na maana. Je, tushawahi kukumbuka maneno kama haya anayosema Salman radhiallahu anhu? Tushapata sisi guarantee na tushapata sisi dhamana kwamba utakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu usitie wasiwasi, anta min ahli aljanna. Ushaambiwa maneno hayo? Yuko ambaye ashakuletea hiyo dhamana na guarantee kwa barua haya, kwa hivyo wewe ishi katika ulimwengu huu, la takhafu wala tahzan kabisa, mambo yako wewe mazuri kabisa. Hujaletewa maneno hayo kabisa. Ndio maana Salman al-Farisi maneno haya yakawa ni maneno mazito katika moyo wake. Jambo lingine ayu al-ikhwa, kuongezea masala ya qarar, masala ya kwamba Muislamu atakiwa aishi katika ulimwengu huu kwa fikra au kwa ufahamu wa kwamba yeye ni mgeni na ufahamu kwamba ni mpita njia. Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala anasema katika mabeti ambayo ameyatunga ya mashairi, anasema rahimahullah ta'ala, fahayya ila jannati adn fa innaha manaziluna al-ula wa fiha al-mukhayyam. Fahayya ila jannati adn fa innaha, kimbilieni enyi waislamu, kimbilieni na njooni enyi waislamu, ila jannati adn, kukimbilia na kwenda katika kutafuta pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jannati adn, fa innaha, kwani pepo hizo, manaziluna al-ula, ndio makazi yetu hasa ya asli, kama tulivyosema katika ile hadithi au katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innal akhirata hiya darul qarar, akhira ndio pahala pa kukaa, asli ya nyumba ya Muislamu ni akhira. Ndio Ibn Qayyim anasema fa innaha manaziluna al-ula, fahayya ila jannati adn fa innaha manaziluna al-ula wa fiha al-mukhayyam. Pepo ndio asli ya makazi ya Muislamu, na humo ndiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka maskan na alipoweka nyumba, alipoweka mukhayyam na kila kitu ambacho Muislamu atakihitajia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu anamaliza maneno haya Ibn Qayyim kwa kusema lakinnana sabyu al-adui fahal tara na'udu ila awtanina wa nusallamu, lakini tabu ni kwamba sisi tumekuwa ni sabyul adu. Sabyul adu ni kwamba tumetekwa nyara na maadui, kama tulivyosema kabla ya punde kidogo, tumetekwa nyara na maadui hawa a'daul Islam, wakatufanya sisi tukasahau kwamba ulimwengu huu si wetu, wakatufanya tusahau kwamba akhira ndiyo qarar, wakatufanya tukasahau kwamba janna ndiyo watan almuslim, kwa sababu ya kwamba tumekuwa ni sabyul adu, tumetekwa nyara na maadui. Sabi lakinna sabi aladu fahal tara naudu ila awtanina wa nusallamu, je, unaona na unadhani kwamba tutarudi katika makazi yetu ya asli na tusalimike au la? Au tutabakia hivi hivi sisi ni sabi aladu, tutabakia hivi hivi sisi tumetekwa nyara na tumefinikwa mawazo yetu na tumekuwa brainwashed na a'daul Islam.
Wakatuambia, wakatupambia ulimwengu, akaupamba ukawa ulimwengu mzuri kabisa, unapendeza, unavutia. Muislamu akavutiwa na ulimwengu, akadanganyika na ulimwengu, akaletewa program na akaletewa mfumo ambao ukamfanya akafahamu mfumo huo kwamba ulimwengu huu ndio mwisho. Ant taish liajli hadhihi ad-dunya, ant taish liajli hadhihi al-haya, liajli al-mal wa liajli kadha. Hii ndio program aliyokuja nayo aada ulislam. Tukawa sabi al-adu. Maneno haya anasema Ibn Qayyim miaka hiyo mingi iliyopita. Leo angekuwa yuko hai Ibn Qayyim, sijui angeandika maneno gani. Sijui angeandika maneno gani Ibn Qayyim. Anasema lakinnana sabi al-adu. Maneno haya anasema Ibn Qayyim miaka hiyo, karne nyingi zilizopita, miat al-qurun. Leo hali iko namna gani? Kama alivyosema huyu mwanachuoni, lakinnana sabi al-adu fahal tara naudu ila awtanina wa nusallamu. Kwa haya ayu alikhwa, itakuwa tumekamilisha hadithi hii ya 40 ambayo ameitaja Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Hadithi inayofuata ni hadithi ya 41 ambayo ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, ambayo si vile vile si hadithi ndefu, ambayo inshallah taala tutaichukua pamoja na hadithi 42. Hadithi 41 ni kauli yake Mtume alayhi salatu wasalam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Vile vile hadithi hii tutaichukua pamoja na hadithi ya 42. Alafu baada ya hapo inshallah tutawaelezea kama tulivyokwisha kusema kwamba tutafanya tasjil ya wale ambao wanapendelea kushiriki katika masala ya ile ikhtibar ambayo tumeitaja. Kisha baada hapo tumalize kitabu chetu au tufunge sharh ya kitabu hichi ambacho tulichonacho. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe uwezo na nguvu tufike mpaka wakati huo. As'alullah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim an yataqabbala minna salih al-a'mal wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.